Ya, labda nianze kujitambulisha kwa majina ni Twaha Balali, ni mtaalamu natokea kitengo cha masoko kwa upande wa Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu. Sisi kama watu wa masoko, majukumu yetu ni kuhakikisha wakulima baada ya kupata mazao yao na kufikiria wapi wayapeleke kama ni nje ya nchi, na tuna kazi yetu ni kutafuta masoko rasmi wapi yanapatikana na kuwawezesha waweze kupeleka. Sasa katika kufanya hayo tumefanikisha, kwa mfano katika zao la parachichi hapo Afrika Kusini soko limefunguliwa. Pia China wanachukua maparachichi yetu kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari, na nyinyi ndio wahusika zaidi, na hata tunathubutu kutafuta masoko kule Ulaya ya maparachichi ili yaweze kufika. Hiyo ni moja ya faida ya kuzalisha mazao yetu kwa wingi au matunda kwa wingi ambayo tunatafuta masoko na wakulima wetu wanafaidika kupitia hayo matunda baada ya kuuza nchi za nje. Lakini pia hatukuishia hapo, tunasafirisha au tumetafuta masoko India ya dengu, soya. Kwa hiyo wakulima wetu wafanya biashara wazuri wanapeleka kule India, China, parachichi nako zinafika na dengu na soya zinafika kwa ujumla. Kwa hiyo hayo masoko yote yamefunguliwa na tunaendelea kutafuta masoko zaidi ya maua. Kwa mfano hapa Arusha wakulima wetu wengi wanapeleka kule Ujerumani, Uholanzi, wanasafirisha maua. Kwa hiyo nchi kwa kupitia maua tunapata kipato, mkulima mwenyewe anapata kipato na nchi inapata angalau pesa, au tunanyanyua uchumi wa nchi kupitia hayo mazao. Lakini hatujaishia hapo, tunaendelea kutafuta masoko zaidi, kama vile kuna maharage machanga, kuna njegere changa na zenyewe zinapelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo hayo ni mazao ambayo yanasaidia nchi kuinua uchumi, na sisi wenyewe na wakulima wanapata angalau kipato kinachoweza kuwasaidia kuendesha maisha yao ya kila siku. Sasa zaidi ya hapo ni kwamba tunashirikiana tu na nchi zetu za Afrika Mashariki kama vile kutengeneza vile vikwazo vidogo vidogo ambavyo vinakwazisha biashara yetu isiendelee. Pale pia tunahusika katika kuweka kukaza na kujadili kwa pamoja na kufungua milango ili biashara ziweze kufanyika. Zaidi hapo nitakuwa sina mengi kwa sababu swala langu ni masoko zaidi.
Asante ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Flora Mroso, ninafanya kazi katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, ambapo ninatokea katika idara ya afya ya mimea katika kitengo cha masoko. Kama wenzangu walivyoelezea kuhusu masoko, jinsi ambavyo tunaweza kuyatafuta, basi kuna njia mbalimbali ambazo tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya ili masoko yetu baada ya kuyapata tuweze kuyalinda na pia tuweze kuhakikisha yanaendelea kuwa masoko yaliyodumu kwa ajili ya wakulima wetu. Shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya ni pamoja na kufanya uchunguzi wa viuatilifu ambavyo vipo katika nchi yetu, ili pale ambapo tunatakiwa kupeleka masoko kwenye nchi za wenzetu, basi tuweze kuwa tumekuwa na kanzu data ambayo inaweza kuwajulisha yale masoko ya nje kwamba ni viuatilifu, ni visumbufu gani ambavyo vipo katika nchi yetu. Kwa hiyo na wenyewe wanaweza kuangalia kwamba kulingana na visumbufu ambavyo vipo katika nchi yetu, basi ili zao ambalo tunataka kulipeleka kwenye nchi za wenzetu linaweza kwenda, au wanaweza kutupa mahitaji au vitu vya kufanya ili zao letu liweze kuweza kukubalika katika masoko hayo. Tumekuwa tukifanya uchunguzi wa visumbufu hivyo katika maeneo mbalimbali ambayo yanazalisha mazao mbalimbali tunayopeleka nchi za nje na kuandaa kanzidata kwa ajili ya kuweza kuweka huru watu kuweza kufahamu au wale wadau wetu kuweza kufahamu ni visumbufu vya aina gani ambavyo vipo nchini. Pia katika hilo mamlaka ipo katika mchakato, imeshaanza mchakato wa kuandaa maeneo ambayo yako huru kutokana na visumbufu vya aina mbalimbali Kulingana na masoko ambayo tunayafahamu kwamba kuna masoko fulani ambayo yanahitajika kwa ajili ya mazao yetu. Kwa mfano hayo mazao ya parachichi au mazao ya matunda kwa ujumla yanahitajika sana. Kwa sababu hiyo tumeanza mchakato wa kuandaa maeneo ambayo yako huru kwamba hayana visumbufu katika mazao hayo ili tuweze kufungua masoko mengine na kulinda yale ambayo tunayo. Pia kwa kuwa na kanzidata ya visumbufu ambavyo vipo nchini inatusaidia sisi pale ambapo tunahitaji kuingiza mazao katika nchi yetu, tunajua kabisa visumbufu vya aina fulani havipo. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kwamba ni mahitaji gani tutoe katika zile nchi ambazo tunahitaji kuingiza mazao kutoka kwao. Katika hilo limetusaidia sana kuendelea kulinda masoko yetu na kuendelea kufungua masoko sehemu ambazo hatuna.